Yes, naam, ni matumaini yangu kuwa uko salama mwanahabari wangu, na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube. Ni Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikukaribisha katika YouTube channel yako hii ambapo hapa utaweza kupata taarifa mbalimbali za kitaifa pamoja na za kimataifa, bila kusahau habari za kimichezo ambazo tunaweza kukusogezea katika YouTube channel yako hii. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na taarifa ambayo tumeweza kukusogezea leo katika YouTube channel yako ni kutoka kule katika nchi ya DR Congo, ambapo waandamanaji katika mji mkuu wa DRC Congo Kinshasa wamechoma huku wakiendelea kuonyesha kutoridhishwa na mashambulizi ya kundi la M23 mjini Goma. Waandamanaji hao wamechoma sehemu ya ubalozi wa Ufaransa mjini humo, walivamia mitaa kuzuia matembezi na mizunguko mbalimbali na kuchoma matairi barabarani. Moshi ulionekana ukifuka hewani wakati sehemu za ubalozi huo ulikuwa ukiwaka moto. Hata hivyo, waandamanaji hao katika mji mkuu wa huko DRC Congo Kinshasa wamechoma moto sehemu za ubalozi huo wa Ufaransa huku wakiendelea kuonyesha kutoridhishwa na mashambulizi ya kundi la M23 mjini Goma. Walivamia mitaa kuzuia matembezi na mizunguko na kuchoma matairi barabarani huku moshi ukionekana ukifuka hewani katika sehemu za ubalozi huo zilipokuwa zikiwaka moto. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje ya Ufaransa Jean-Noel Barrot alieleza msimamo wa Ufaransa na DR Congo na uadilifu wake wa eneo wakati Goma inajiandaa kuangukia mikononi mwa waasi. Amewataka M23 kuacha mashambulizi yake. Hata hivyo, mwanahabari wangu, DRC Congo, miito ya amani yaongezeka huku kukiwa na mzozo Goma. Kuna kuongezeka wito wa kimataifa wa mazungumzo ya amani ili kukomesha kuongezeka kwa ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatimaye kitovu cha uchumi na biashara cha Goma bado hakijajulikana wazi. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema hali ni ya machafuko huku mapigano yakiendelea katika baadhi ya maeneo ya mji huo. Afisa wa serikali wa Kongo amesema jeshi bado linadhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu wa eneo hilo, lakini waasi wa M23 ambao wameushambulia mji huo wanapinga hilo. Ripoti zinasema takribani watu 17 wameuawa na karibia watu 400 kujeruhiwa siku ya Jumanne. Afrika Kusini ilisema kuwa wanajeshi wake wengine wanne ambao wako DR Congo kama sehemu ya juhudi za kulinda amani walikufa kutokana na mapigano ya M23. Hii inafanya jumla ya idadi ya waliopoteza amani nchini Afrika Kusini kufikia 13. Malawi na Uruguay pia zimepoteza askari wa kulinda amani. Mwanahabari, hizo ni taarifa kutoka kule katika nchi ya DRC Congo. Hata hivyo, Trump asema DeepSeek ni mwamko mpya wa makampuni ya teknolojia ya Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ametaja kujitokeza kwa kampuni ya Kichina ya DeepSeek kuwa mwamko mpya katika tasnia ya teknolojia ya Marekani baada ya kuibuka na muundo wake wa akili mnemba AI. Hisa katika makampuni makubwa ya teknolojia kama vile Nvidia zilishuka. Kilichotikisa tasnia hiyo ni madai ya DeepSeek kwamba modeli yake ya R1 ilitengenezwa kwa gharama ndogo sana ikilinganishwa na kampuni za wapinzani wake, na kuibua maswali kuhusu muktadha wa utawala wa AI wa Marekani na ukubwa wa uwekezaji ambao makampuni ya Marekani yanapanga. DeepSeek imekuwa programu isiyohitaji malipo inayopakuliwa zaidi nchini Marekani wiki moja tu baada ya kuzinduliwa. DeepSeek imekuwa programu isiyohitaji malipo nchini huko Marekani. Akijibu habari hiyo, Trump alisema maendeleo ya hivi punde katika tasnia ya AI ya Uchina yanaweza kuwa chanya kwa Marekani. Kama ungeweza kuifanya kwa bei nafuu, kama angeweza kuifanya kidogo na kufikia matokeo yale yale, nadhani hilo ni jambo zuri kwetu, aliwaambia waandishi wa habari akiwa kwenye ndege ya Air Force One. Pia alisema kuwa hatii wasiwasi na mafanikio hayo na kuongeza kuwa Marekani itasalia kwenye kumiliki tasnia hiyo. Kuibuka kwake kunajitokeza wakati Marekani inazuia uuzaji wa teknolojia ya hali ya juu ya chipu ambayo inawezesha AI kwa Uchina ili kuendelea na shughuli yao bila ugavi.
Thabiti wa chipu za hali ya juu zilizoagizwa kutoka nje. Wawezeshaji wa AI wa China wameshirikisha kazi zao na kujaribu mbinu mpya za teknolojia. Inamaanisha pia kuwa gharama ni ndogo kuliko ilivyozaniwa hapo awali, ambayo ina uwezo wa kuleta mabadiliko katika tasnia hiyo. Mwanahabari wangu, hizi ni taarifa kutoka nchini China pamoja na habari ambazo zimekusogezea kutoka kule nchini DRC Congo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa nafunga kila kilicho changu, nikutakie siku njema. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika YouTube channel yako hii pendwa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.